Shalom shalom, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Shalom, shalom. We greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Karibu katika kipindi ya mafundisho kuhusu community yetu ya El Shaddai,
Welcome in this period where we are teaching about our community, El Shaddai.
na ni limoya ambao tumegusia hii mafundisho ambayo itakuwa kwa mtandao,
And we are going to talk about this teaching, and it will be all over social media.
na tunaamini kwamba mafundisho yanaweza saidia vizazi ambao vitakuja kisha sie.
We believe that this teaching will help a generation that will come after us.
Na ombi letu ni kwamba wewe ambao unasikia mafundisho na wewe pia ujikaze uifundishe wengine.
And my prayer is that you who is hearing this teaching, that you may help out and teach others.
Acha tuombe Mungu.
Let us pray.
Baba, tunakushukuru
Father, we thank you
kwa neema ambayo umetupatia
for the grace that you have given us.
katika mafundisho hii. Tunakuita,
In this teaching, Lord, we call you.
anza nasi na umalize nasi,
Start with us and finish with us,
ili kwamba watu wako wapokee yale ambayo unataka wapokee.
so that your people may receive what you want them to receive.
Na shimama kinyume ya makusudi yote ya giza
I stand against all the power of darkness in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu, na nimekamata mateka roho za wote ambao wanatufuata Bwana,
And I've taken in captivity all the hearts of those that are listening to us.
kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu
In the name of Jesus Christ and by the glory of Jesus Christ.
na kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Leo tutazungumzia kuhusu historia ya kanisa ya El Shaddai.
Today we are going to talk about the history of the El Shaddai Vision Church.
Tutazungumzia pia kuhusu maono na mission ambayo Mungu alitupa.
We are also going to talk about the vision and the mission that God has given us.
Tutazungumzia pia kuhusu imani na utaratibu ya kanisa ya El Shaddai.
We will also talk about faith and doctrine of El Shaddai Vision Church.
Na kwa mwisho tutazungumzia kuhusu responsibility, mapashwa ya Mkristo wa kanisa wa El Shaddai.
At the end, we will talk about the responsibility of a member of El Shaddai Vision Church.
Na tutazungumzia pia kuhusu mapashwa ya kanisa ya El Shaddai kwa Mkristo wa El Shaddai.
We will also talk about the responsibility of El Shaddai Vision Church to member of El Shaddai Vision Church.
Amen.
Amen.
Naamini tuko pamoja.
I believe we are together.
Tuanze na historia.
Let us start with the history.
Historia ya El Shaddai tunajua shi wote ya kwamba ilianza mwaka wa 2012 ama 2012.
El Shaddai Vision Church started in 2012.
Yaani kuanzia nyuma ya 2012,
After 2012,
mbele ya 2012 kukua,
before 2012,
El Shaddai ilikuwa tu ndani ya mawazo.
El Shaddai Vision Church was just in our minds.
Mawazo ambayo Mungu alitia ndani ya moyo wangu mimi kuanzia makati ambapo nilianza safari na Mungu.
The thinking or the vision that God had put in my heart, in Pastor Prince's heart.
Nakumbuka kuna wakati ambapo marafiki walikuwa wananiitaka Reverend Pastor,
I remember when my friends used to call me Reverend,
kwa sababu kuna hatua ambazo Mungu alinipitisha ndani ambazo zilihakikishia ya kwamba Mungu ameniita kumtumikia na kuanza kanisa.
because there are steps that God made me go through so that I could reach to a point where we needed to start the church.
Na kwa mamlaka ya kanisa ambayo tulikuwa tunahudumia hiyo wakati,
And by the authority of the church where we were serving God at that period,
kupitia uongozi wa Pastor Habakuki Balume ambaye anapatikana mji wa Canada,
through the leadership of Pastor Habakuki Balume, who lives in Canada,
baraza liniruhusu kaniambia, unaweza enda saanza, tumekubali kwamba Mungu amekuita kwenda anza kanisa.
the leadership allowed me to go and start the church.
Na kuna vijana ambao tulikuwa warafiki ambao tulikuwa pamoja nao,
And there are young people that were my friends, and we were together
kwa maana tulikuwa sisi tuko vijana ile wakati.
because we were all young at that time.
Kulikuwa wandugu wengi ambao walikubaliana na maono ambayo Mungu alinipa.
There were many people that were together with me on the vision that God gave me.
Mungu awabariki popote mlipo.
May God bless you wherever you are.
Tunaweza shinda kusema jina zenyu,
We might fail to say all your names, but God in heaven knows you.
lakini Mungu mbinguni anawajua. Mlifanya kazi kubwa kwa sababu mliniamini katika matope,
You did a great job because you believed in me when I was just in dust.
na pamoja tulitembea
And together we walked.
na tukafanya kazi ambayo Mungu alitaka tufanye.
And we did the work that God wanted us to do.
Nakumbuka ikafika hatua Ambapo nikafanya ndoa harusi na mke wangu
I remember it reaches to a point where we got married with my wife,
ambaye amekuwa msaada kubwa katika utumishi wangu.
who has become a great help in my ministry.
Katika kaunti mbili ambazo ninafurahia sana ndani ya maisha yangu.
In two encounters that I have met in my life,
Ya kwanza ni kumpokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi maisha,
the first meeting was me meeting with Jesus and receiving him as my personal Lord and Savior.
na ya pili ni kutanana na mke wangu, kuoana pamoja naye,
The second meeting was me meeting with my wife and marrying her,
kwa sababu pia ilifungula mambo mengi sana.
because this opened so many doors.
Kwa muujiza ya Mungu tofauti na kawaida,
By the miracle of God, different from usual,
tukafika Amerika,
we got in America.
na tulipofika hapa
And as we got here,
tulitaka kuikala kidogo,
we wanted to stay here a little bit.
lakini Mungu hakuturuhusu tuikale.
But God did not allow us to stay.
Nakumbuka tulitembelea hata makanisa zingine kuomba pamoja nao,
I remember us visiting different churches and praying with them.
lakini sauti ya Mungu ilikuwa ndani mwetu kwamba tunakuja hapa kama vile wamisioneri wa Injili.
But the voice of the Lord was speaking in our hearts like we came here as missionaries of the gospel.
Na pamoja na mke wangu na binti wangu Patricia
And together and our daughter Patricia,
tukaamua kuanza kanisa ndani ya nyumba,
we decided to start the church in our home.
na wengine watu wakatuunga pamoja mkono,
And different people were supporting us.
na leo tuko kanisa.
And today we are a church.
Mungu awabariki nyinyi wote wenye mlituunga mkono ili kwamba El Shaddai kuwe.
May God bless you all who supported us so that El Shaddai can have.
Wale ambao walituunga mkono wakati ambapo tulianza,
Those that supported us when we started,
na wale ambao pia wangali natuunga mkono hadi leo,
and those that are supporting us till today.
kwa sababu historia ya kanisa El Shaddai haitaishaka.
Because the history of El Shaddai Vision Church has not ended.
Ilianza nasi, lakini itamalizika mpaka siku Yesu atakuja.
Started with us, but will end until Jesus Christ comes.
Kila kitu kenye uko nafanya Yesu anakiona mbinguni, na kuna siku ambayo Yesu atakulipa.
Everything you are doing, Jesus sees it in heaven. And there is a day he will pay you back.
Uko ndani ya historia pia El Shaddai.
You are also in the history of El Shaddai Vision Church.
Ku El Shaddai hakuna mwanzilishi,
At El Shaddai, we don't have a visionary.
tuko na mtu mwenye Mungu alitumikisha tu kwa kuanza kanisa,
We only have a person that God used to start the church.
lakini kanisa ni ya Yesu Kristo,
But the church belongs to Jesus Christ.
hapana kwa mwanadamu yeyote.
It does not belong to any human being.
Na kila mtu ndani ya kanisa El Shaddai anapaswa tembea sawa sawa na utaratibu ya El Shaddai.
And everybody in the El Shaddai Vision Church must walk according to the doctrine of El Shaddai Vision Church.
Kama unaenda kinyume na utaratibu ya kanisa El Shaddai,
If you go against the doctrine of El Shaddai Vision Church,
hata mimi mwenyewe na mke wangu na wengine wote
even I or my wife or anybody else,
tunaweza kuangushwa chini ya maresponsibility ambayo tuko nayo.
we may also be stopped from doing the responsibility that we have.
Nawe pia uko ndani ya kanisa la El Shaddai,
You are also a part of El Shaddai Vision Church.
nawe pia uko unafanya kazi ya Mungu.
You are also serving the Lord.
Katika Wakorinto wa
In 1 Corinthians
kwanza sura yake ya 3
chapter 3,
mstari wa 6 na wa 7, Paulo anasema kwamba yeye alipanda, Apolo akakuya palilia.
verse 6 and 7, Paul says that he planted the seed and Apollos came and watered.
Yaani shie wenyewe tulipanda, nyinyi mko mnakia mwanga maji,
Is to say for us that planted the seed and you come and water,
shie wote tutapita, lakini Yesu mwenye kanisa tabakia hadi milele.
we will all pass, but Jesus, the owner of the church, shall remain forever.
So jikaze na wewe uandikiwe ndani ya historia ya El Shaddai,
So try hard and being written in the history of El Shaddai.
kwa sababu yote ambayo unafanya mbingu inajua utapata taji siku moja kwa ajili ya ile.
Because whatever you do, the heaven can see it, and one day you will receive the crown because of that.
Unapoimba
Whenever you sing, you do not sing for any human being.
auimbe kwa ajili ya mwanadamu, unahubiri injili kwa El Shaddai.
You are preaching at the gospel at El Shaddai.
Unapofilme au filme juu ya mwanadamu,
Whenever you are serving in media, you are not Serving for any human being.
Uko unaongoza injili kwenda mbele.
You are just leading the gospel to go forward.
Unapotoa sadaka na moja ya kumi,
Whenever you offer your offerings and tithes,
hauvifanye kwa ajili ya Pastor Prince ama kwa ajili ya pastor mwingine, lakini unavifanya kwa ajili ya utukufu wa kazi ya Mungu.
you don't do them for any pastor or for any human being, but you do them for the glory of God.
Na Mungu mbinguni anakujua.
And God in heaven knows you.
Kwa nini kanisa ya El Shaddai?
Why El Shaddai Vision Church?
Kwa nini vision yetu?
Why our vision?
Kanisa la El Shaddai
The Church of El Shaddai.
ni kanisa ambalo tunaitwa movement spirituel ama kundi la kiroho.
It is like a spiritual movement.
Ninakutanisha na watu ambao wametoka katika fasi tofauti, etni tofauti,
And it puts people together coming from different ethnics or different cultures.
na ni pia generation yenye iko tofauti, watoto, wazee, wakubwa, wamama, wadada, wote tofauti.
This is a very different generation of young people, older people, fathers and mothers meeting together.
Watu ambao wametoka katika asili tofauti, background tofauti,
People coming from different cultures, different backgrounds,
na ambao wamekubali Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
and that have accepted Jesus Christ as their Lord and Savior.
na zaidi wanaamini ya kwamba wako wa visiteur hapa chini ya jua wakirepresente Jésus Christ hapa kwa dunia.
And they also believe that they are visitors here on earth and they are representing Jesus Christ here on earth.
Yani vision yetu ni kutengeneza familia yenye inafanana na Yesu.
It's like our vision is to build a family that looks like Jesus.
Bwana alitutuma turudishe image ya kanisa ya Matendo ya Mitume 2:42 hadi 47.
The Lord has sent us to come and bring back the image of Acts of Apostles chapter 2 verse 42 to 47.
Bwana alitutuma turudishe image ya kanisa sawasawa na Yakobo 1:27.
The Lord has sent us to come and bring back the image according to James chapter 1 verse 27.
Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 20.
2 Corinthians chapter 5 verse 20.
Kwa ufupi, vision yetu ni kuwa familia.
In short, our vision is being a family.
Ndio maana tunapendana kwa sababu tuko familia moja.
That is why we love each other, because we are one family.
Ninakumbuka tulifika muhimu mwingine, tuko tu mie na bibi yangu na Patricia na mimba,
I remember when we came here in this country, it was just the two of us and Patricia, and there was a pregnancy.
lakini Mungu ametukutanisha na nyinyi wote wenyewe. Mimi najua leo mko El Shaddai.
But God has made us meet with all of you that I know today who are in El Shaddai.
Wamao wametoka Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe,
Some people came from Burundi, from Rwanda, Uganda, Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe.
yote tumekutanana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
All of us meeting together for the glory of God.
Na Mungu ametukutanisha pia na watu wa hapa.
And God has united us with people originally from here.
Yes, tunajiona kama tuko tu sote watu walitoka Afrika kwa sai,
Yes, right now we might see ourselves as only group of people coming from Africa.
lakini vision yetu ni kufikia pia watu walitoka Mexico, walitoka Ende, tufike kanisa ambayo itakuwa ya watu wote watasikia kwamba wako ndani ya safari ya kwenda mbinguni.
But our vision is to be able to reach people from Mexico, India, anywhere else around the world.
Mission yetu kubwa ni kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Our main mission is to make everybody be the disciples of Christ.
Yaani yote vile tunafanya, it is all about Jesus.
Is to say everything that we do is all about Jesus.
Yote ni juu ya Yesu.
Everything is for Him.
Kwetu kwa Shaddai tunasemaga all people for Jesus.
At El Shaddai, we say all people for Jesus.
Njoo bietu vile kwa El Shaddai.
That is ours at El Shaddai.
Imani yetu ya El Shaddai.
Our statement of faith.
Tunaamini nini?
What do we believe in?
Ya kwanza ambayo tunaamini Mungu.
The first thing we believe in, we believe in God.
Tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja tu.
We believe there is only one God.
Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 4.
Deuteronomy chapter 6 verse 4.
Tunaamini kwamba Mungu ndio mwenye aliumba kila kitu kenye kina exist.
We believe that God is the one that created everything that exists.
Ufunuo wa Yohane sura 4 mstari wa 11.
Revelation of John chapter 4 verse 11.
Tunaamini kwamba Mungu iko parfait, hana kosa.
We believe that God is Is perfect. He has made no mistakes.
Mathayo sura 5 mstari wa 48.
Matthew chapter 5 verse 48.
Tunaamini kwamba Mungu anaexiste umilele katika utatu wake,
We believe that God is existing eternally in three persons:
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Father, Son, and Holy Spirit.
Mathayo 28:19 takufasiria zaidi.
Matthew chapter 28 verse 19.
Kitu ya pili ambacho tunaamini Yesu Kristo.
The second thing we believe in, we believe in Jesus Christ.
Tunaamini Yesu Kristo ya kwamba ni Mungu
We believe in Jesus Christ as the true God
na pia alikuwa mwanadamu
and a true man.
wakati ambapo alikuwa kwa dunia.
True man when he was on earth.
Ukisoma katika Wafilipi sura 2 mstari wa 6 mpaka 11 utaelewa zaidi.
Philippians chapter 2 verse 6-11.
Tunaamini kwamba Yesu Kristo alitumwa na Baba.
We believe that Jesus Christ was sent by the Father.
Yohana sura 20:21.
John chapter 20 verse 21.
Tunaamini kwamba Yesu Kristo alizaliwa na Bikira Maria kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
We believe that Jesus Christ was conceived by the Holy Spirit and born of the Virgin Mary.
Ukisoma Luka 1:34 mstari wa 38 nitakufasiria zaidi.
Luke chapter 1 verse 34 to 38.
Tunaamini kwamba Yesu wetu alikufa kumsalaba kwa ajili ya kosa zetu, yeye ambaye alikuwa hana kosa.
Yes, we believe that our Lord Jesus Christ, he was just, but died on the cross for the unjust.
Ukisoma katika Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 18 itakupatia ile habari.
1 Peter chapter 3 verse 18.
Tunaamini kwamba Yesu alijifanya kuwa sacrifice kwa ajili yetu.
We believe that our Lord Jesus Christ gave himself as sacrifice for us.
Kusoma katika Waebrania 2:9 itakwambia.
Hebrews chapter 2 verse 9.
Tunaamini ya kwamba kila mwenye anaamini Yesu
We believe that everybody that believes in Jesus Christ
anakuwa justifié kupitia damu ya Yesu.
is justified through the blood of Jesus Christ.
Waroma sura 5 mstari wa 9.
Romans chapter 5 verse 9.
Tunaamini ya kwamba Yesu wetu alikufa
We believe that our Jesus died and rose again.
kisha akafufuka. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 3 hadi wa 4 itakwambia.
If you read in 1 Corinthians chapter 15 verse 3 to 4, you understand.
Na tunaamini kwamba Yesu Kristo anakaa mbinguni katika utukufu wa milele
We believe that Lord Jesus Christ is living in heaven in eternal glory,
na pia ni kuhani mkubwa wetu.
and that he is our highest priest.
Waebrania 8:1 itakwambia.
Hebrews chapter 8 verse 1.
Tunaamini kwamba Yesu atakuja tena kudunia kurétablir ufalme wake. Yaani Yesu atarudia tena kurétablir ufalme wake wa kweli na amani.
We believe that our Lord Jesus Christ will come back on earth to establish his kingdom.
Tunaamini kwamba hii dunia itapita na kutakuwa dunia mpya ambao ama itakuwa ni Yerusalemu mpya, mahali ambapo kutakuwa amani na salama na ukweli ya Mungu
We believe that this world shall pass and a new world will come, which is New Jerusalem.
kupitia Yesu. Utasoma katika Isaya sura 9 mstari wa 6 hadi 7 itakwambia zaidi.
Isaiah chapter 9 verse 6 to 7 will tell you more.
Tunaamini Roho Mtakatifu.
We believe in the Holy Spirit.
Hallelujah. Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mzima.
We believe that the Holy Spirit is a divine God.
Na tunaamini ya kwamba ni persona ya utakatifu wa Mungu.
We believe that he's the person of holiness of God.
Is a divine person.
He's a divine person.
Hallelujah. Mimi naweza panda kidogo, right?
Amen. Amen.
Inabidi sitapanda sana ili kwamba watu watusikie mzuri. Ukisoma pia Yohana sura 14, 16 hadi 18 itakwambia.
If you read in John chapter 14, verse 16 to 18,
Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu alitumwa kwa ajili ya kuishi pamoja nasi, kwa ajili ya kutuongoza, kutufundisha na kutupatia zawadi na kutupatia nguvu.
we believe that the Holy Spirit was sent To indwell, guide, teach us, and give us gift and power.
Na matunda ya Roho Mtakatifu yanapatikana katika kila anayemwamini Yesu.
And the fruits of the Holy Spirit belong to everybody who believes in Jesus Christ.
Ukisoma katika Yohana 16:13 itakwambia zaidi.
John chapter 16 verse 13.
Kusoma katika Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 4 itakwambia zaidi.
1 Corinthians chapter 12 verse 4.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8 itakwambia zaidi.
Acts chapter 1 verse 8.
Ukipata muda soma pia katika Wagalatia sura 5 22 hadi 23 itakwambia zaidi.
If you get time, read Galatians chapter 5 verse 22 to 23.
Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu anakuwa na convaincre dunia kutoka ndani ya dhambi
The Holy Spirit convinced the world to come out of sin.
na anatufanya tukue watakatifu,
We believe that He makes us a righteousness
na ili kwamba tujitayarishe kwa ajili ya jugement.
so that we can prepare ourselves for the judgment.
Ukisoma katika tena Yohana 16 mstari wa 7 hadi 11 elewa zaidi.
If you read in John chapter 16 verse 17 to verse 7 to 11, you understand more.
Tunaamini ya kwamba kupitia Roho Mtakatifu tunaweza tukanena mlugha za mupya.
We also believe that through the Holy Spirit we can speak in tongues.
Inaweza kuwa mie mwenyewe nilitoka Kongo, mimi naongea Kiingereza japo sikwenda kwa masomo kupitia Roho Mtakatifu,
It may be I who came from Congo and I didn't go to school, but I received the gift of speaking in English through the Holy Spirit.
wala mimi naweza ongea katika lugha ya Kishinoa, Kijapone,
Or I can find myself speaking in Japanese or Chinese.
wala naweza nikaongea lugha ambayo haiwezi kasikilikana na dunia kwa sababu ni lugha ya Roho Mtakatifu.
I can also speak another language that human cannot understand because it is the language of the Holy Spirit.
Lakini tunaamini ya kwamba katika mkutano haina maana kuongea kwa lugha, kwa sababu ni kufanya fujo kwa wale ambao hawajiamini wala hawana pata ile zawadi ya kuongea mlugha.
We also believe that in public it is not necessary to speak in tongue because people who don't understand you is like noise.
Kama kwa mfano unaweza nena mlugha ndani ya mkutano, Mungu angeleta pia mtafsiri wa kutafsiri ile lugha yako.
If you would speak in tongues in public, that God would bring an interpreter to interpret your language.
Zaidi pia kama vile Mtume Paulo alivyoandika katika Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 14 hadi 19,
Just like Apostle Paul wrote in 1 Corinthians chapter 14 verse 14 to 19.
alisema kwamba yeye anajua kuongea lugha kushinda watu yote,
He says that he knows how to speak in tongues more than everybody else.
lakini anapenda wakati ambapo anaomba aombe ndani ya ufahamu ni kwamba wengine wapate kumsikia.
But he likes it when he pray in understanding so that everybody else can understand.
Ninaongea mlugha labda zaidi kushinda wengi,
I speak in tongues, maybe more than everybody else.
lakini watu ambao ninaongoza wanajua ni rare des fois wanisikie niko naongea mlugha wakati ambapo naomba,
But for people I lead, they know that it is very rare for me to just speak in tongues like that.
lakini wakati ambapo niko ndani ya chumba cha ndani,
But when I'm in my prayer,
zaidi katika maombi ya ndani,
like in private prayers,
Bwana anatuzungumzia zaidi.
God lead us more.
Kama vile dunia leo kumekuwa ma confusion za mengi,
It's not like in the world of today where there is so many confusion.
nimeona kuwa maujinga ambayo imeingia katika kanisa, tunaikemea katika jina la Yesu.
I've seen there is so many stupidities that are happening in churches, and we cast them out in the name of Jesus.
Watu wengine wanaanza andikiana ma message mlugha reke anderebo shiteaba,
People are texting each other in tongues,
na wengine kwa wanaongea mlugha kwa telefone.
and others are talking on tongues over the phone.
Ili iko esprit ya mativisme ya kujonesha,
That is just a spirit of showing off.
na shetani anataka upate thawabu yako ili kwamba Mungu simuone tena.
And the devil wants you to receive your gift so that you don't receive any more gifts from God.
Ile roho ya ufarisayo ambayo imeingia ndani ya makanisa zenyewe zinaziita makanisa za kiroho leo.
That is a spirit of Pharisees that is entered churches of today.
She tunaamini kabisa kunena mlugha,
We really believe in speaking in tongues,
lakini tunafuata utaratibu kulingana na maandiko.
but we really like to follow the direction according to the Word of God.
Tunaamini Biblia hii, Biblia hii.
We also believe in the Bible, this Bible.
Mama uko na yako.
Tunaamini ya kwamba Biblia ni neno la Mungu
We believe that the Bible is the Word of God
ambao ilipewa kwa wanadamu kupitia inspiration ya Mungu
that was given to people through the inspiration of God
na kwa ajili pia ya kufikisha watu katika wokovu.
and also to lead people in salvation.
Hii ndio tu constitution yetu tuko nayo kama vile watoto wa Mungu.
This is the only constitution with God as the children of God.
Ku El Shaddai hatuamini yengine kitabu yote isipokuwa Biblia.
In El Shaddai, we don't believe in any other book other than the Bible.
Inaweza kuwa kitabu yenye Pastor Prince aliandika,
It might be a book that Pastor Prince wrote,
lakini kama haina reference na hii Biblia,
but if it doesn't have the reference from this Bible, we don't believe.
hatuiamini. Tutaisoma tu, lakini tutaitia pembeni.
We just read, but we just put it aside.
Neno la Mungu ndio linatuongoza mu El Shaddai.
The Word of God is the one that leads us in El Shaddai.
Hapa ndio kwenye kuko ndani utaratibu yetu
This is where our doctrine comes from, and this is where we know how to walk as a church.
na jinsi yetu ya kutembea kama kanisa. Ukisoma katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21 itakuelezea zaidi.
If you read in 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21,
Ukisoma pia katika Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 15 hadi 17 itakuelezea zaidi.
2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17.
Tunaamini pia mtu kama vile mie, kama vile weye.
We also believe in a man, a man just like me or you.
Katika imani yetu kuhusu mtu,
In our faith about a man,
tunaamini ya kwamba mtu aliumbiwa katika sura na kufanana Mungu,
we believe that a man was created on the image of God,
lakini akaanguka kwa sababu alidisobey kwa Mungu.
but fell because they disobeyed God.
Akakufa kiroho na akakufa pia kimwili.
They died spiritually and physically.
Na wanadamu wote wanazaliwaka na nature ya dhambi.
And all the human beings, they are born now in the nature of sin.
Ukisoma Mwanzo sura 1 mstari wa 27 utaelewa.
Genesis chapter 1 verse
27.
27, you understand.
Na pia tunaamini ya kwamba mtu alikuwa séparé na Mungu,
We also believe that a man was separated from God.
anaweza okolewa tu kama anapata neema
They can only be saved if they receive the grace
ya kumwamini Yesu Kristo kupitia kazi ya msalaba.
of receiving Jesus Christ through the work of the cross.
Ukisoma Waroma sura 2, sura 3 mstari wa 18 itakuelezea. Romans chapitre 3 verset 23
Romans chapter 3 verse 23.
itakupatia zaidi
It will tell you more
hayo mambo ambayo ninakwambia sasa.
of what I'm telling you right now.
Tunaamini ya kwamba kupitia kumwamini Yesu Kristo
We also believe that through believing in Jesus Christ,
mwanadamu anaingia ndani ya agano la Mungu
a human being is entered in the covenant with God.
na Mungu anambeba katika furaha ya umilele.
And God is leading them in eternal joy.
Kusoma pia katika Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 20 itakuelezea,
1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 23.
itakupatia ile maelekezo zaidi.
It will give you more directions.
Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 8 itakupatia maelekezo zaidi.
Revelation of John chapter 21 verse 8.
Ukisoma pia pale tu Kufunua Yohana 21 mstari wa kwanza hadi 4 itakupatia maelekezo zaidi.
If you also read the same place, Revelation chapter 20 Revelation chapter 21 verse 1 to 4, it will tell you more.
Itakupatia maelekezo zaidi.
It will give you more directions.
Tunaamini wokovu.
We believe in salvation.
Tunaamini kwamba wokovu ilipewa kwa watu wote kupitia Yesu Kristo.
We believe that salvation was given to everybody through Jesus Christ.
Tunaamini ya kwamba unaweza kuwa una shida na mtu lakini anaokoka.
We believe that you might have an issue with someone, but they will be saved.
Haiko aseme jua alitoka mwinchi yenyewe na kuwa na vita na wewe ndio hawezi okoka.
It doesn't mean because they are coming from A country that is in conflict with your country, that they are not saved.
Haiko aseme jo alioa bwana, alioa bibi yako ndio hawezi okoka.
It's not because they took your wife away from you that they cannot be saved.
Mtu anaweza kuwa na conflict na wewe, lakini Mungu anamuokoa,
Somebody might be in conflict with you, but God may still save them.
kwa sababu wokovu ni ya watu yote.
Because salvation belongs to everyone.
Ukisoma katika Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 2 itakuelezea zaidi.
John chapter 2 verse 2, 1 John chapter 2 verse 2.
Tunaamini ya kwamba kila yule ambaye atatubu
We believe that whoever shall repent, if they believe,
na kiamini atakuwa justifié kupitia neema ndani ya imani.
they will be justified through the grace in faith.
Yaani ukitubu tu
It's to say, if you repent
na unaamini Yesu Kristo,
and if you believe in Jesus Christ,
pale pale utakuwa justifié
you will be justified
kupitia neema ndani ya imani.
through grace in faith.
Usoma Waroma sura 3 mstari wa 21 hadi 24 itakwambia zaidi,
Roman chapter 21, chapter 3, verse 21
na mpaka 24 itakuelezea zaidi.
to 24, it will tell you more.
Tunaamini ya kwamba wale wote ambao wana wokovu wamezaliwa tena kupitia Roho Mtakatifu.
We believe that all of those who have salvation are born again through the Holy Spirit.
Ukisoma Tito sura 3 mstari wa 4 hadi 7 itakupatia maelekezo zaidi, ndugu mpendwa.
If we read in Titus chapter 3, verse 4 to 7, it will give you more direction.
Tunaamini ya kwamba wale wenyewe biko na wokovu wameanza safari ya kutoka ndani ya giza na Yesu kuna waangazia pole pole.
We believe that those that are saved are coming from darkness and Jesus is lighting their way slowly.
Yaani Yesu kuna watosha katika giza, iko na wabeba katika ufalme wa milele.
Is to say Jesus is taking them from darkness and taking them to the eternal kingdom.
Na katika hii safari sio hao tena ndio wanaishi, lakini Kristo Yesu anaishi ndani mwao.
In this journey, it is not them living, but it's Jesus Christ living in them.
Yaani ukiona mwenendo wao,
Is to say if you see their ways, their
ukiona tabia yao, their character, ukiona jinsi yao wanaongea, their says, their talking,
character, they are talking, their way of talking,
utaona tu kama hao wanafanana Yesu.
you will just understand they look like Jesus.
Wandugu, ndani ya kanisa unaweza kuwa ndani ya kanisa lakini hauna wokovu.
My beloved, you might be in the church, but you do not have salvation.
Kwa maana wokovu ni safari.
Because salvation is a journey.
Ni safari pamoja na Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Journey with God through the Holy Spirit.
Tunaamini ya kwamba walio ndani ya wokovu hawajione tena kama vile watu wa dunia, wanajiona kama vile tuko tunaenda mbinguni, tuko wasafiri hapa chini ya jua.
We believe that those in salvation do not see themselves as people belonging to the world anymore, but people going to heaven.
Soma Wakolosai sura 1 mstari wa 13 tutakwambia zaidi.
Colossians chapter 1 verse 13.
Na tunaamini kwamba wenyewe wanaokoka bo wanajijua kama shie tuko watoto ya Mungu.
We believe that those that are saved know that they are the children of God.
Mama Lorette, tutamwona Yesu.
We shall see God.
Mimi naamini kama mimi nitamwona Yesu.
I believe that I will see Jesus.
Naamini ya kwamba nitafika mbinguni, kwa sababu ninajua kwenye nilikuwa na kwenye kosai na kwenye Mungu yuko ananibeba.
I believe that I will go to heaven. Because I know where I'm coming from and where I am and where God is taking me.
Ninajua maisha yangu, ninajua wapi kwenye nilikuwa, dhambi zenye nilikuwa nafanya, lakini kwa sababu ya wokovu nimeziacha.
I know where I was. I know the sins I've been doing, but because of salvation, I have stopped everything.
Ndio vile nasema walio ndani ya Yesu hawafanye dhambi kwa sababu wanaokoka,
That is why the Bible says that those in Christ do not sin because they are saved.
na wakianguka ndani ya dhambi kwa sababu wanavaa mwili,
And if they fail in sin because of their flesh, they cannot sleep in peace.
hawezi lala na amani. Ndio wale wakutanaka mtu kwa sababu ya wokovu alisharatika, lakini anakia mkanisa anaanza tu mbele ya watu, munisamee, jana nilifanya dhambi ya usharati.
That is why you will see someone, because of salvation, they fell into fornication, but then you see them in the church and they repent and they say, everybody forgive me.
Ndio vile wandugu, kusoma pia katika Watesalonika wa kwanza sura 5 mstari wa 23 telewa.
If you read in 1 Thessalonians chapter 5 verse 23,
Ukisoma pia Matendo ya Mitume 1:8 utaelewa.
Acts of Apostles chapter 1 verse 8, you will understand.
Ukisoma Waroma sura 6 mstari wa kwanza hadi 14 utaelewa.
Romans chapter 6 verse 1 to 14.
Wandugu, wokovu ni safari.
Salvation is a journey.
Kama unafanyaka dhambi na unabakia tu na furaha, unakia imba mkanisa, wewe hauna wokovu.
If you sin and then you're just enjoy and then you just come to church as if nothing happened, that means you don't have salvation.
Mwenye na wokovu akianguka ndani ya dhambi anajitengaka yeye peke.
Whoever has salvation, whenever they sin, they just see themselves as dirty.
Anaweza enda pasi ambia pastor, pastor nisamee, jana nililewa.
They can go to the pastor and say, Pastor, forgive me, yesterday I got drunk.
Bwana awabariki sana na tusaidie.
May God forgive you.
Tunaamini kanisa
We believe in the church.
ya kwamba kanisa, Yesu ndio kichwa ya kanisa,
We believe that Jesus is the head of the church.
na kanisa ni kusanyiko la watakatifu
The church is the gathering of the holy ones,
ya watu ambao wamezaliwa upya kupitia Roho Mtakatifu.
of those who are born again through the Holy Spirit.
Na tunaamini ya kwamba kanisa imetumwa kwa dunia ili kwamba iangazie dunia kupitia kuhubiri injili kwa mataifa.
We believe that the church was sent to the world so that it can lighten the world and lighten the nation.
Kama dunia ingaliki na mwangaza leo, kwa sababu kanisa ingaliki hapa.
If the world still has a little dark light, it's because the church is still on.
Siku kanisa itanyakuliwa, dunia inaanza mateso ya milele.
After the rapture of the church, the world will start with eternal suffering.
Ndio kwamba leo unaweza dharau kanisa kwa sababu hujui maana ya kanisa.
That is why today you might despise the church because you do not know the meaning of the church.
Ndio maana Daudi katika Zaburi 23 anasema, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
That is why David says in Psalm chapter 23, he says that he will sit in the house of the Lord
Kwa sababu Daudi alijua kwamba maana ya kusanyiko la Mungu.
because he knows the meaning of gathering in the church.
Oh, mimi sitenda kanisa, mimi kanisa yangu ni mtandao. Bongo ile, hakuna kanisa linao mitandao.
You are saying that you will never go to church, your church is online. There is no online churches.
Kanisa ni rencontre yenye iko physique.
A church is a physical gathering.
Kwa sababu ya maoccupation mnaweza kutandana ku mitandao,
Because of your busy schedule, you might meet on social media.
lakini kwanza mnakutana naka physiquement.
But you must meet first physically.
Kuwa na kanisa mbali ambapo pastor anakujua na anajua tabia zako, jua atakuongoza ili kwamba ukomale katika Kristo.
Make sure you are in a church where the pastor knows you, knows your way, so that he can guide you in the ways of Christ.
Inabidi mchungaji wako akujue kwa jina lako,
Your pastor must know you by your name,
najue maisha yako na aongoze pia maisha yako wakati ambapo unaenda mbali na mapenzi ya Mungu.
must know your life and lead you whenever you go away from the will of God.
Watu ambao wamefungwa na shetani anaonyesha kwamba mwende mkanisa la kabambi kabambi kujua kula kula mara kujua bongo yako. Kanisa ni nafasi kwenye watu wanajuana na wako wanaangaliana, wanaona makosa wanasaidiana katika makosa, wanaona furaha wanasaidiana katika furaha, wanaona magumu wanasaidiana katika magumu.
The devil will lead you in big churches so that there nobody will follow you closely, but the church should be a place where the pastor knows you, leads you, and guides you in the will of God.
Kama katika kanisa ambako nani unasikia mhubiri akihubiri unasikia anagusa maisha yako, jua kama pale ndio kwenye Mungu anakujua.
If in the church you feel like the preacher is preaching and they're touching on your life, just know that that is where God is counting you at.
Kwa maana kanisa kunakuwa maaktivite zifuatazo.
Because at church there are three activities:
Kunakuwa kumwabudu Mungu na kumsifu,
worship and praise,
kunakuwa kumtolea Bwana sadaka na moja ya kumi,
offering, tithe and offerings,
na kufanya kazi ya Mungu kupitia mali ambayo Mungu alitupatia.
doing the work of God through the things that He has given us.
Katika kanisa kunakuwa maombi,
In the church we have prayer, we have communion, we have preachings,
kunakuwa ushirika, kunakuwa mahubiri, kunakuwa ubatizo na kunakuwa pia meza ya Bwana.
we have baptism, we also have the Holy Communion.
Ukisoma Waefeso sura 1 mstari wa 22 hadi 23 utaelewa.
If you read in Ephesians chapter 1 verse 22 to 23, you understand.
Ukisoma pia Mathayo 28:19 utaelewa.
Matthew chapter 28 verse 19 to 20.
Ukisoma pia Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 41 hadi 47 utaelewa maana ya kanisa ni nini.
If you read in Acts chapter 2, verse 41 to 47, you understand the meaning of a church.
Kanisa iko kurukaruka.
A church is not about jumping.
Mnaweza ruka lakini Mungu hawajue.
You might jump, but Jesus doesn't know you.
Tunaamini resurrection.
We also believe in the resurrection.
Tunaamini ya kwamba kutakuwa ufufuko wa mwili.
We believe that there will be resurrection of the flesh.
Yaani hii mwili yenyewe tuko nao, kuna siku ambao hata tukikufa leo itafufukaka siku moja.
The flesh we have right now, even if we want or not, one day it will raise again for judgment
Kwa ajili ya hukumu wala kwa ajili ya uzima wa milele.
or for eternal life.
Biblia inasema ya kwamba kila aliyezaliwa na mwanadamu siku moja atakufa,
The Bible says that whoever was born of a woman, one day they will die.
na kisha kifo kuna hukumu.
After death, there is judgment.
Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura 15 2-23 takwambia zaidi.
1 Corinthians chapter 15, verse 20 to 23.
Ukisoma Yohana sura 5 28 hadi 29 utaelewa zaidi.
John chapter 5, verse 28 to 29, you understand more.
Utaelewa zaidi.
You will understand more.
Tunaamini kurudi kwa Yesu.
We also believe in the second coming of Jesus Christ.
Tunaamini kwamba Yesu wetu atarudia.
We believe that our Lord Jesus Christ will come.
Tutamuona uso kwa uso.
He will come back. We shall see him face to face.
Atatuambia, wanangu, mtulie.
He will tell us, my people, just to calm down.
Kweli ya Mungu itaonekana ile siku.
The truth of God shall be seen.
Tunahubiri kila siku kanisa kwa ajili ya kukuja kwa Yesu Kristo.
We always preach the church about the second coming of Jesus.
Ni rendezvous à ne pas rater.
This is a rendezvous that you shouldn't miss.
Waebrania 10:37,
There's Hebrews chapter 10 verse 37,
Luka 21:27
Luke chapter 21 verse 27,
na pia Tito 2:11-14.
also Titus chapter 2 verse 11 to 14.
Bwana awabariki na Bwana watendee mema.
May God bless you. May He do good to you.
Tutaendelesha kesho kuhusu utaratibu ya kanisa ya El Shaddai.
We will continue again tomorrow, and we shall talk about the doctrine of El Shaddai Vision Church.
Endelea kutufata.
Continue following us.
Kama kuna ulizo utuulize kwa hii namba ambayo tunatia hapa chini na hii email address.
If there is any questions, please ask us on the number down below and the email address.
Hii imani uifundishe pia watu wengine.
This faith teaches,
Usibakie mkanisa
go and teach it to everyone else. Don't just stay in the church without knowing the faith of that church.
bila kujua imani ya ile kanisa, kwa sababu makanisa za mingi hazina imani ya Kikristo.
Because many churches do not have the faith of Christ.
Bwana wabariki.
May God bless you.
Tunawapenda. Amen.
We love you.
We love you.
Amen.
Ai, Blaze afanya kazi kubwa.
Okay.